Na ataacha. Na kuna watu kwenye ndoa wanalia mpaka leo. Kwa nini? Shetani alishamaliza kule. Yuko amekaa juu ya kichuguu anakunywa na mrija. Ana press tu, gombaneni. Mnagombana maana cha kugombania kipo. Nunianeni. Mnanuniana maana vya kuniana vipo. Hangaiki, alishaviseti. So ninarudia hii kauli. Katika vitu kijana unatakiwa kuwa makini na mtu ambaye hujaingia kwenye mahusiano ni hapa kwenye kufanya maamuzi ya nani uingie naye kwenye mahusiano. Usije ukadhani ni dhahabu, kumbe ni mtego mkubwa ambao shetani amekumaliza once for all. Shetani wakati Yesu anakwenda ngambo ya Magerasi, shetani akaleta tufani. Ile tufani ilikuwa ime-aim kuwamaliza wanafunzi na Yesu mwenyewe wafie mle, ili wasifike ngambo ya Wagerasi, ambapo alikuta watu wawili wenye pepo. Na baada ya Yesu kuwakemea, mmoja wapo akaenda akahubiri. Maandiko anasema akahubiri katika deka nini? Dekapolis, miji 10. Kwa hiyo wokovu wa miji 10 ndio ilikuwa hasira ya shetani ya hii dhoruba. Kwa hiyo sio kwamba, sikilizeni, sio, na Mungu saa zingine anaruhusu ili kuona ni serious kiasi gani majaribu yaje. Hilo sio somo langu la leo. So you understand dangers of relationship. Elewa changamoto za mahusiano, usiingie tu.